Ndugu wapendwa katika Kristo, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Haya ni maneno yatakayoongoza tafakari yetu ya Dominika hii ya tatu ya Pasaka katika mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika hii Kanisa huadhimisha Dominika ya Miito Mitakatifu. Sehemu mbalimbali hapa Tanzania wanaadhimisha pia Dominika ya Miito Mitakatifu. Ni kwa kuwa katika Dominika tunaona Yesu Kristo anatuma Petro na wenzake waweze kumtumikia Mungu kwa namna pekee kabisa. Pendwa katika Kristo, tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 21 aya ya kwanza hadi 19, tunaona Yesu Kristo anamuuliza Petro mara tatu, je, wanipenda? Ndiyo Bwana, nakupenda. Lisha kondoo wangu. Simoni wa Yohane, wanipenda? Ndiyo Bwana, nakupenda. Chunga kondoo wangu. Anauliza tena, Simoni wanipenda? Basi Petro anasikitika kwa kuwa ameuliza mara tatu. Kwa nini unauliza mara nyingi hivi Yesu? Unajua kwamba mimi nakupenda, shida yako nini Yesu? Mimi nakupenda Yesu, nimekuelewa. Nakupenda. Amuuliza mara tatu. Ina maana kubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kuuliza mara tatu ina maana kubwa sana kupita unavyoweza kufikiria. Ndugu yangu katika Kristo, neno kupenda kwa Kigiriki lina maneno matatu yanayotumika kuelezea juu ya kupenda. Neno la kwanza linalomaanisha kupenda, eros. Ni nini? Eros. Na neno la pili ni philia. Neno la tatu ni agape. Eros ni upendo wa daraja la chini. Inamaanisha upendo wa daraja la chini. Ni upendo wa masharti. Ni upendo wa nipe nikupe. Eros. Upendo uliopo kati ya mvulana kule shuleni na msichana, ile ni eros. Upendo uliopo kwa kawaida, of course, kwa kawaida kati ya muongozi na kiongozi, muongozwa na kiongozi, kwa kawaida ni eros. Ni upendo wa masharti. Yule muongozwa anampenda kiongozi wake ili tu apate nini? Mshahara. Tumsifu Yesu Kristo. Ili apate mshahara, ile ni eros. Upendo uliopo uliozagaa sehemu nyingi sana ni upendo wa masharti, ni upendo wa eros, ni upendo wa kichawa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni upendo wa kichawa. Mtu anafanya uchawa ili tu apate nini? Maslahi yake. Tuambia binti upendo wa kichawa anaelewa sana. Binti akitoka pale tu anaenda mafiati pale, ameulaka vizuri, kijana anambia umependeza, umenyoka, wewe ndio wewe. Binti mwenyewe anajua kwamba mimi sijapendeza. Huyu ni chawa tu. Nipe nikupe. Kuna kitu anakitaka huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata upendo uliopo katika siasa zetu ni upendo wa eros. Nipe nikupe, ni upendo wa kichawa. Upendo baina ya mwanafunzi na mwalimu kwa kawaida ni upendo wa eros. Mwanafunzi anajikomba kwa mwalimu ili apate marks. Mwanafunzi anajikomba kwa mwalimu ili asipigwe. Mwanafunzi anajua mtoto mzuri, ana heshima ili tu mwalimu asimchape. Wanafunzi darasani muda mwingine yanaandikwa majina, Hawataki kuandikwa jina, wanakaa kimya ili wasiandikwe jina. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni maana ya kwanza ya upendo. Tumeelewana pendwa? Ni maana ya kwanza ya upendo, maana ya eros. Maana ya pili ya upendo ni philia. Philia. Philia ni neno linalotumika na Wagiriki kumaanisha upendo. Philia ni upendo wa kirafiki. Upendo wa kirafiki ni upendo wa kindugu, upendo wa kindugu. Upendo wa philia unapatikana kati ya marafiki, watu wanaofanya kazi pamoja, daima wanakuwa na upendo wa philia. Ni upendo wa kirafiki. Ndugu katika familia, kaka na dada wanapendana, upendo wa philia ni upendo wa kindugu. Upendo wa baba na mwana, baba na mwana ni upendo wa philia. Upendo wa mama na mwana ni upendo wa nini? Wa philia. Mimi pia babangu ananipenda sana, babangu. Ule ni upendo wa nini? Philia. Ananipenda kwa kuwa mimi ni mtoto wake. Ninyi hapo mna watoto, mnawapenda watoto wenu kwa kuwa ni watoto wenu. Philia ni upendo wa kindugu, ni upendo wa mama na mwana, ni upendo wa baba na mwana, ni upendo wa kirafiki, ni upendo ambao hauna masharti. Yale masharti yamepungua kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenipata eh? Juzi nilikuwa naona pale alikuwa anahojiwa mtoto wa marehemu Magufuli, anafafanua jinsi baba yake alikuwaje. Unaona, yani amemuelewa kweli kweli, yani mpaka anatoa machozi. Alikuwa anavutwa na upendo wa nini? Wa philia, upendo wa kibaba, upendo wa nini? Wa philia. Wewe mama anakuambia wewe, huu unajua upendo anaopenda mtoto wako ni upendo gani? Umeelewa jamani? Unajua upendo wa mtoto wako ni upendo wa nini? Wa philia. Upendo wa wewe na mume wako ni upendo wa eros. Lakini tunataka upendo ule wa eros utoke kwenye eros uende kwenye agape. Umenipata jamani? Aina ya tatu ya upendo ni upendo wa agape. Agape. Upendo wa agape wazungu wanasema ni disinterested love. Disinterested love ni upendo usiokuwa na masharti. Upendo usiokuwa na masharti. Mtu anajitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Yesu Kristo mfano alikufa msalabani, alijitoa sadaka kwa ajili yetu sisi. Ni disinterested love, upendo usiokuwa na masharti. Upendo usiokuwa na nini? Na masharti. Wengi bado hatujafika huko. Wengi bado hatujafika huko. Wengi ambao tuna upendo wa hali ya juu tumefika penyewe upendo wa philia, lakini upendo wa agape bado. Hata mapadri wengi hatujafika kwenye upendo wa agape, tupo kwenye upendo wa philia. Nitawapenda waumini wa Iyela kwa kuwa tu ni waumini wa kanisa Katoliki. Na kama kweli nimefika upendo wa eros, wa agape, inabidi kuwapenda watu wote kabisa. Niambie Father, wachangie waumini hawa, wanataka kujenga kanisa. Waumini wa dini gani? Kanisa la Makapusi. Haya, chukueni milioni 4 hiyo. Ah, Father, Waislamu pale wanajenga msikiti wao, wanaomba wachangie. Haya, hamna shida, chukueni kiwanja hicho. Hiyo ndio nini? Agape. Wanadamu tulio wengi tupo katika nini? Philia. Tupo katika philia. Sasa lengo la Yesu anataka sisi tufikie katika upendo wa agape. Tumsifu Yesu Kristo. Narudi katika swala la msingi linalopatikana katika Yohane sura ya 21 aya ya kwanza hadi 19. Yesu anamuuliza Petro maswali mara tatu. Petro, wanipenda? Nitumia neno tofauti kidogo. Simoni wa Yohane. Basi Yesu akamuuliza Simoni Petro, je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa? Ndiyo Bwana, nakupenda. Alikuwa anataka kumtoa kwenye upendo wa kichawa, kwamba wewe Petro umekuja kwangu mimi unataka pengine hela, Wanataka pengine utawala. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua mitume wa Yesu pale mwanzo pale walikuwa hawajafahamu kwamba Yesu anampendaje. Walikuwa wanampenda Yesu kama Eros. Ndio maana wakina Zebedayo wale, mama yake Zebedayo alienda kwa Yesu. Akasema, Yesu, naomba utakapokufa, Yesu utakufa, utakapokufa muamuru mtoto wangu mmoja akae mkono wako wa kulia na mwingine mkono wa kushoto, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Unajua rushwa kwenye siasa zimeanza muda mrefu. Akaenda kuomba upendeleo kwa Yesu. Yesu akasema swala kukaa upande wa kulia au kushoto, hilo swala kwa kweli watapata waliopangiwa na Mungu. Je, watoto wako wanaweza kunywea kikombe ninachonywea mimi? Mama ajui. Ndio, watanywea. Ah, sawa, kama kikombe watanywea. Watakufa. Watakufa kifo damu. Je, wanaweza kubatizwa ubatizo wa kwangu mimi? Ndio. Ndio. Lakini habari ya kukaa upande wa kulia, upande wa kushoto ni swala ambalo liko juu ya Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye uweza. Wale mama yao walikuwa wanaenda kuombea kwa Yesu akiwa anajua kwamba Yesu ni mtawala kama ya serikali, kwamba watakuja kuwa si marais, sio wabunge, sio nani nani. Hapana. Sasa Yesu anamuuliza Petro kwamba wanipenda, anamuuliza mara tatu. Mara ya kwanza alikuwa anamuuliza kwamba anataka atoke kule. Je, unanipenda? Nakupenda Yesu kama Eros. Nakupenda kama bosi wangu. Nakupenda kama nipe nikupe. Mimi nakutumikia wewe, utanipa mshahara. Mimi nitapata utawala, nitapata utajiri. Petro, wanipenda? Nakupenda ili nipate hela. Ah, sitaki hiyo. Petro, wanipenda? Ndio nakupenda kama rafiki yangu. Sawa, sitaki hiyo. Petro, wanipenda? Ndio nakupenda. Nakupenda agape, upendo usio na masharti. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenielewa? Yesu alimuuliza Petro kama anampenda mara tatu. Mara ya kwanza Petro alikuwa hajaelewa vizuri, alikuwa kwamba upendo wa nini? Wa eros. Upendo wa nipe ni kupe. Upendo wa masharti. Yesu akasema sitaki hiyo. Unanipenda? Petro akapanda. Nakupenda kama rafiki yangu, kama kaka yangu. Upendo wa nini? Wa pili. Sitaki hiyo. Wanipenda? Nakupenda kama Mungu. Nakupenda upendo usio na masharti. Ndio baada ya pale akamwambia chunga kondoo wangu. Chunga kondoo wangu. Na tena amesema kwa mara kwanza, wanipenda? Nakupenda. Akamwambia naam, lisha kondoo wangu. Ile ya kwanza ile eros ile akasema okay sawa, lisha kondoo wangu. Kwa upendo huo wa eros huo, lisha kondoo, lisha kondoo wangu na wengine. Wanipenda na kupenda. Kwa upendo huo wa pili huo, chunga kondoo wangu na wengine walio nje. Kwa upendo wa agape, ongoza kanisa zima. Uwe tayari kupambana, uwe tayari kusimama, kusimamia kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenipata mpaka hapo eh? Tunamuona Petro na wenzake. Mrudi nyuma kidogo. Lakini bado nafafanua Yohane 21:1-19. Tunamuona Petro na wenzake wameenda kuvua samaki. Wamevua samaki wale usiku mzima hawajapata chochote. Wamevua samaki usiku mzima hawajapata chochote. Kwa nini hawajapata chochote usiku mzima? Kwa nini? Kwa nini hawakupata chochote? Hawakupata chochote kwa kuwa walikuwa wanavua samaki bila Yesu. Walikuwa wanavua bila Yesu. Walikuwa wanafanya kazi bila kuwa na nini? Na Yesu. Lakini baada ya Yesu kufika asubuhi, akawaambia wekeni jarife lenu upande wa kulia mwa chombo nanyi mtapata samaki. Wakaweka jarife lao upande wa kulia wa chombo wakapata samaki. Ina maana kwamba hata wewe na mimi pia inawezekana pengine hatujibiwi maombi yetu, hatujibiwi sala zetu kwa kuwa Tunafanya kazi bila Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine tunafanya kazi bila Mungu. Ukifanya kazi na Mungu anakuambia tumia mbinu hii utapata mafanikio. Pendwa katika Kristo. Hata unapofanya kazi na Mungu pia unahitaji pia kuwa na toba kamili. Kuwa na toba kamili. Tumsifu Yesu Kristo. Ukifanya kazi bila Mungu hautapata majibu. Wamekesha usiku mzima bila kupata majibu mazuri. Asubuhi wamefanya kazi vizuri, wamekuwa na Yesu, wamekuwa na Mungu, wamepata majibu mazuri. Lakini hata wewe pia naomba nikujibu swali hili Dominika ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Naomba nikujibu swali hili Dominika hii ya leo. Kwa nini mara nyingine tunasali hatupati majibu? Kwa nini mara nyingine tunasali hatupati majibu? Kwa nini mara nyingine tunaomba sana, tunaomba sana hatupati majibu? Naomba nijibu hilo swali leo hii. Mara nyingine tunafanya kazi bila mafanikio, hata kama tunasali hatujibiwi. Zipo sababu tano za kutokujibiwa sala zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Zipo sababu tano za kutokujibiwa sala zetu. Sababu ya kwanza, inawezekana hatujibiwi sala zetu kwa kuwa hatujafanya toba ya kweli. Hatujafanya toba ya kweli. Hatujaungama vizuri dhambi zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana hatujaungama vizuri dhambi zetu. Kwa mfano, mtu anaenda kwenye kitubio, anaungama dhambi zake juu juu, anaungama juu juu dhambi zake. Tuseme tu ukweli. Mfano, kijana katika juhudi zake, binti akiwa bado mdogo kabisa, amekutana na kakijana fulani, kakijana kamemuelewa, wamekubaliana kwamba wataoana. Kakijana kameanza kumhudumia, kamehudumia, hudumia, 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 kamehudumia sana, kamelipia ada form 5 na 6 mpaka chuo kikuu. Halafu inafika baada ya kufika chuo kikuu, kale kakijana kale wenyewe kama ni kabodaboda kala saba pengine au form 4. Binti afika mpaka chuo kikuu, baadaye anasema binti kwamba mimi naombeni ushauri, eti mimi mume wangu mimi la saba, mimi sipendi la saba, mimi sina la saba, sio type yangu. Unaamua kukaacha ka kijana ka watu. Tumsifu Yesu Kristo. Unakaacha ka kijana ka watu, unaenda kuolewa kwa wasomi wenzako, alafu unaenda kwa padri, naongea mimi na yeye padri, nilidhulumu mali za watu. Tumsifu Yesu Kristo. Yule binti ambaye yule kijana ambaye amejitoa hela zake zote, amekuhudumia, amekusomesha 5 na 6, amekusomesha chuo kikuu, leo umemwacha, umemtupa kwenye kapu. Umepatana naye? Umepatana naye? Hicho kitubio kimekamilika? Umeacha kama mwanaume kwa watu ambao kamekuwa kamekuhudumia siku zote, umekimbilia kwenda kuolewa na mtu mwenye pesa zake, PDG, mwenye gari lenye afya, gari lina afya nzuri. Unajua vigari vingine ukiendesha vigari vingine humu barabarani humu, madereva wanaweza mkaniambia, ukiendesha vigari vingine hadi bajaji zinakusomea. Utashangaa bajaji inakuashia mataa, inakwambia epuka, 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 epuka. Bajaji wanakufokea, wanakwambia wewe kuwa makini, tutakubetua. Ila ukiendesha magari mengine unashangaa kwanza kabisa hata polisi hawakusumbui. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiendesha gari dogo hii, msiseme kwa watu, msiseme kwa watu. Ukiendesha gari dogo barabarani humo, traffic watakusimamisha mara zote. Matrafiki, nyie matrafiki, Mungu anaona matrafiki nyinyi. Kama uniamini, wewe chukua Land Cruiser. Land Cruiser, gari lenye afya linalojitambua. Pita barabarani, utashangaa traffic. Kumbe ni chizi. Wazee, hamna shida. Wazee, nendeni, nendeni. Najua nyinyi mna haraka, nendeni, nendeni, nendeni. Traffic. Ila chukua kigari kidogo. Chukua gari kadogo tu.
Utasimamishwa na trafiki wewe, utasimamishwa. Kwa nini? Dharau. Matrafiki Mungu anaona matrafiki, mnasimamisha magari madogo, magari makubwa msimamishi. Najua ya watu wa system. Lakini kumbe ndio ya majizi hayo matrafiki. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe trafiki wewe, Mungu anakuona trafiki wewe. Katika jina la Bwana nakwambia simamisha. Kama wewe ni trafiki wewe, simamisha magari yote. Bwana wewe. Sasa umepata gari lako kubwa. Yenyewe ni ya ukweli. Mimi kuna siku nilisafiri na gari kadogo. Nimetoka hapa Mbeya naenda zangu Songea kwetu. Niko na gari kadogo tu. Kasi 1400. Traffic kila sehemu amenisimamisha. Wanakuona kama hauko serious hivi. Wanakuona hauko serious. Kuna siku nikaazima Land Cruiser fulani. Traffic hasimamishi. Tena naambia magari mengine ya kupisha wewe uende mheshimiwa. Kwa hiyo sasa yule binti akampata mtu mwenye gari lenye afya milioni mia kadhaa hivi. Akakaacha kale kavulana kale. Baada ya hapo yule binti akaolewa. Ameolewa yule binti yule. Amekaa miaka miwili kichefuchefu sifuri. Kichefuchefu hakuna. Binti anakula malimau hakuna. Anajitapisha, atapiki, kichefuchefu sifuri. Tumsifu Yesu Kristo. Binti anafanya novena kwa Mungu, Mungu wa majeshi nisaidie raha shaka taramama. Binti anasali, Mungu nisaidie nipate ujauzito japo hata kwa kuzugia tu hamna. Tumsifu Yesu Kristo. Binti amesahau kwamba aliyemuinua, aliyempeleka juu kabisa ni boda boda. Aliyemsomesha, aliyemtoa mavumbini, aliyemtoa matopeni ni boda boda. Binti amemsahau au amemsahau huyo? Amesahau kwamba aliyemuokoa kutoka kule chini kabisa ni boda boda. Aliyemfungulia maisha ni boda boda, amemsaliti boda boda. Hivi Mungu wetu, tuongee ukweli, Mungu atakujibu hapo kweli? Sawa, upendo ni huru. Upendo ni nini? Ni huru. Yule boda boda umeenda kumuona, umeenda kumwambia samahani, piga magoti samahani. Mimi yule pia kule chuoni kule nimekutana na wasomi wenzangu. Umeenda kuomba msamaha? Kuja msamaha, si ndio? Haya, umelipa fidia za kusomesha kule? Umelipa fidia? Baba yako mwenyewe yule. Wewe yule akakusomesha 5 na 6 na chuo ni baba yako yule? Ni kaka yako yule? Alikusomesha out of eros. Eros, nipe nikupe. Mimi nakusomesha wewe utakuwa nani? Wife. Alafu umeamua kumkimbia. Utapataje mtoto kwa mfano? Mungu atakujibu wewe? Mungu akujibu kwa mtindo huo. Kwa kuwa umefunga ndoa na tajiri, lakini umemwacha mtu maskini, umemdhulumu maskini, utachelewa sana kupata mtoto. Jitathmini, jitathmini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mtindo huo, hata ukisali, hata ufunge tatu kavu, hata ukaimbiwe na wanani rakasha karima rakasha, hutazaa. Ukizaa utazaa chura tu. Tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine sala zetu hazijibiwi na Mungu kwa kuwa dhuluma iliyotangulia nyuma yetu. Kwa hiyo mabinti ni wengi nimekuta mpate watoto kwa wakati. Jitathmini, jitathmini. Nyuma kule, nyuma kule ulifanya nini? Nyuma ulifanya nini? Maisha yako ya zamani yalikuwaje kuwaje? Sasa kuna binti mmoja amekaa pale. Binti ana miaka 30 haolewi. Ana miaka 30 haolewi, 32 haolewi, 33 haolewi, 39 haolewi, 30 haolewi. Tumsifu Yesu Kristo. Binti una miaka 30 hauolewi. Eti nyona hivi 30 ni ngapi? Nikumbushe mimi hesabu ni 30 ni ngapi? 30 ni ngapi? Angalia logic yangu. 33 huolewi. 34 huolewi. 39 huolewi. 30 huolewi. Hapo 30 ni ngapi? Jitathmini, jitathmini, jitathmini. Unajua, tumsifu Yesu Kristo. Tuache Tabia ya wanasiasa. Wanasiasa inawezekana humu ndani uso wake humu uso una machunusi kibao kama chupi hivi. Mwanasiasa anachofanya ni kwamba nini? Anaenda kwa saluni, anapaka foundation. Yaani uso ni mweusi kama ukuta wa jikoni. Na una chupi kibao. Sasa mwanasiasa anachofanya, anaenda saluni, inaongea katika mandhari ya kisiasa eh. Anapaka chupingi, puti, anapaka puti inaondoa manani? Matobo matobo. Akishapaka puti, anaweka foundation, unang'aa, si ndio jamani? Hapo mwanasiasa ameshajifariji kwamba yeye ni mwema, si ndio jamani? Lakini kumbe anashangaa hicho amesahau hicho alibu zamani. Binti pia hujaolewa mpaka leo, hata kama huku mbele wewe sasa hivi unasali, ndio. Nyuma kule ulifanya nini? Vijana wangapi umekula hela zao? Tumsifu Yesu Kristo. Leo nanyoka na wanawake leo. Vijana wangapi umekula hela zao? Wewe ulikuwa unakula hela za watu Tanzania kule. Tanzania kaka zako wale. Umekula hela, umekula hela, wamekununulia na viwanja, umeweka pembeni. Wamekununulia na magari, umeweka pembeni. Wamekununulia na Samsung S24 Ultra umeweka pembeni. Wamejenga nyumba, wamemjengea nyumba mama yako, umeweka pembeni. Hapo kijana hapo una kapesi tu pembeni. Unataka mtu wa type yako eh? Utaolewaje kwa mfano? Utaolewaje kwa mfano? Wewe ulitenda haki wewe? Ulitenda haki? Mimi nafafanua tu, tumsifu Yesu Kristo. Unajua siku hizi wimbi la mabinti kutokuolewa limeongezeka, si ndio? Kuna wengine hamuolewi kwa kuwa mmekosa, mlifanya dhuluma nyuma, fanya dhuluma. Mtu ulishalipiwa mahali kijijini kwenu, umelipiwa mahali tena, ameshatoa na ng'ombe na ng'ombe zimeshaliwa kabisa. Umeamua kumkimbia mwanaume wa watu, unataka kuolewa. Utaolewaje kwa mfano? Utaolewaje kwa mfano? Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona muda mwingine pengine mabinti hawaolewi. Sio wote, ni wachache. Pengine hawapati watoto kwa kuwa historia yao ya zamani kulikuwa kuna dhuluma. Sawa jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine unaona mtu ajibiwi sala zake. Mme kichepuko. Yaani siku hizi shida iliyotangazwa siku hizi kwenye ndoa. Mme kichepuko. Mme anarukaruka. Anabadilisha abiria kama daladala, kama bajaji. Tena daladala umempandisha kama bajaji. Yaani bajaji ikitoka hapa, Iyela hapa kwenda pale Mafyati, imeshapanda abiria zaidi ya 50. Na dereva wa bajaji tena anaga uhakika. Akiona vipi anageuza ruti, anaenda mjini. Lakini anaenda kule makaburini. Yaani kama sasa binti wewe, tumsifu Yesu Kristo. Naongea kama natabasamu, sio kama nafurahia, napunguza tu ukali wa maneno. Sawa? Unajua nikiongea bila kutabasamu nakuwa ni kama nagombeza eh? Sasa binti wewe, ukiwa binti mdogo mdogo ni miaka 20 na kitu hivi, si ndio jamani? Binti ulikuwa unaharibu ndoa za watu. Binti ulikuwa unaingilia ndoa za nini? Ndoa za watu. Historia yako umeshaingilia ndoa za watu wengi sana. Umeshawasababishia machozi wanawake wenzako wengi sana, wamelia kwa ajili yako. Kuna wanawake wamelia kwa ajili yako. Umekuwa na ukaribu sana na wanaume wao. Sasa baadaye wewe binti unakuja kuolewa, unategemea kupata mtu mume aliyetulia? Tumsifu Yesu Kristo. Eti waamini, mimi nina swali mwenzenu. Mimi nina swali. Yaani wewe binti wewe kabla hujaolewa ulikuwa una nimekosa msamiati. Hivyo hivyo ulivyoelewa. Alafu tena wewe umeolewa unataka wewe upate mume amenyoka. Tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine hata inawezekana kwa unasali Mungu akujibu sala zako kwamba mume wako awe mtulivu, asiwe kiruka njia, kwa kuwa wewe pia uliharibu ndoa za wenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui mnanipata jamani? Mmenielewa eh? Mmenielewa? Muda mwingine inawezekana kuona mume wako mkorofi, mume wako kiruka njia kama bajaji. Ni kutokana na tabia yako mwenye binti. Mungu ndio anakulipia hapo hapo.
Kuna wengine wanasema malipo hapa hapa, si ndio? Malipo hapa, si ndio? Na wewe ndio malipo hapa hapa. Uliharibu maisha ya wenzako. Umevunja ndoa ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Father, mke wangu mimi haeleweki. Mke wangu mimi Father kiruka njia, mke wangu Father mkorofi. Mkorofi sawa. Wewe hujawahi kuharibu ndoa za wenzako? Wewe hujawahi kuingia ndoa za wenzako? Muda mwingine Mungu hapo hapo anasema sasa na wewe pia nikufinye kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kuchukua watoto wadogo wenye miaka miwili mitatu, unaweza kuona anakufinya, si ndio? Au nyewe mama nyinyi mnaonyonyesha nyinyi, mnashangaa katoto kananyonya afu kanakung'ata afu kanakuangalia hivi, si ndio? Sasa katoto kanakung'ata afu kanakuangalia, wewe usikang'ate, na kafinye afu kaangalie hivi, katagundua kumbe panauma, kumbe panauma. Tumsifu Yesu Kristo. Pointi ya msingi ni kwamba mara nyingine sala zetu hazijibiwi kwa kuwa hatujafanya toba kwa makosa yetu ya zamani. Tumefanya toba juu juu, juu juu tu, tumefanya juu juu tu kama juu juu tu kama wanasiasa. Tumsifu Yesu Kristo. Nafanya juu juu tu. Fanya toba ya ndani kabisa, fanya scrub kabisa. Tibu hayo matobo matobo ya usoni kwako hayo, usiweke chupingi. Tibu matobo matobo hayo. Kama nyumba inavuja, badilisha bati, usifunike funike juu tu. Fanya toba ya dhati, muombe Mungu akutibu maisha yako ya zamani. Tumsifu Yesu Kristo. Muombe Mungu akutibu maisha yako ya zamani, atibu kote kule ulikokuwa umepita pita kule. Sawa jamani? Hiyo ni sababu ya kwanza inayofanya tusiweze kujibiwa sala zetu kwa wakati, kwa kuwa hatujapata toba ya kiroho. Sawa pendo? Mmenipata eh? Sababu ya pili ni kwamba hatujibiwi sala zetu kwa kuwa hatuungami vizuri. Hatuungami vizuri. Kwa mfano, mimi nakuja hapa kwenye kigango chenu hiki cha Iyela, mnapiga spidi sana, nafanya utaratibu, naiba hela za kigango, naiba hela za kigango zote. Nikishaiba hizo hela za kigango zote, naenda nanunua bajaji, boda boda. Sawa, nikishanunua boda boda, alafu naenda kuungama kwa padre. Naongea mbele ya Mungu, nawe Baba, niliiba. Niliiba. Kumbe hela niliyoiba nimenunua bajaji, na bajaji hiyo nimepandia hiyo kwenda nayo kwenye kitubio. Kuna toba hapo? Hapo kuna toba iliyokamilika hapo? Kuna msamaha hapo? Sio uchezee kitubio huko. Huko sio uchezee kitubio huko. Unachezea kitubio. Umenipata eh? Unachezea kitubio. Wewe kama uliiba hela ya watu, bado unayo, nenda karudishe. Hata kama uliiba hela ya kanisa, ukanunua kile simu ni nini sijui. Wewe andika tu, sio kwa mkono wako, andika kwa typewriter, chukua na simu hilo, weka pale, njoo litupie hapa. Sema kwa wasikuone, sema mimi jamani niliiba hela nikanunua simu hilo. Basi. Ndio nenda kaungame. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua muda mwingine tufafanue tufafanue mambo yawe wazi, muda mwingine tunaharibu sakramenti ya kitubio. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaharibu sakramenti refu eh. Kama unaona naongea kirefu kwenu. Unajua nyinyi mimi huwa sielewi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hapa imekaa hivi. Hivi nyinyi jana mlikuwa mnaangalia ile mechi, si ndio? Dakika 90, si ndio jamani? Dakika ngapi? 90. Mlisema mechi ndefu mno, dakika 90 mlisema hivi. Juzi timu ya Simba imecheza na Mashujaa pale. Mmevumilia dakika 90. Ikaongoza dakika 15 ili kuwasaidia Simba wapate pointi zao. Unaona? Yaani kuwabusu tu Simba wapate ushindi. Jamani, yaani jamani. Tanzania. Refari pale yani akawa anavuta muda kwamba bwana mkubwa Simba asiaibike. Yaani anavuta, anavuta, anavuta. Ilipo zipo zidi tu. Ile mlivumilia, si ndio?
Lakini hapa mhubiri anasema mimi niache niongee neno la Mungu. Maana nisipoongea mtaenda tusheni. Nisipoongea mtaenda wapi? Tusheni. Mimi naomba mniache tu niongee. Na hapa ndio naanza. Tumsifu Yesu Kristo. Tulikuwa tunaangalia kwa nini mara nyingine sala zetu hazijibiwi. Hazijibiwi kwa kuwa kulikuwa nyuma kule ya maisha yetu, nyuma ya maisha yetu kule tulikuwa tumefanya dhuluma. Dhuluma, tumesomeshwa, tumefanya dhuluma, tumeonea wengine, tumewafunga wengine, tumewafungia wengine mafanikio. Alafu nakimbilia kwenye sala. Kumbe basi ili sala yako ikamilike lazima kwanza nenda kwanza angalia maisha yako ya nyuma. Fungua kila kitu, fungua vifungo vyote, ukabidhi Mungu. Na baada ya sala zako zitajibiwa. Lakini nyingine pia ya nne, mara nyingine sala zetu hazijibiwi kwa kuwa tunapambana, tunapingana na sheria za maadili. Tunapingana na sheria za kinini? Za kimaadili. Kwa mfano, wewe si unaumwa? Leo typhoid, kesho UTI. Kesho kutwa sijui ni nini sijui, kesho kutwa yake H nini nini sijui. Nini nini, magonjwa yanakuja kwako wewe. Yaani wewe unakuwa ni kama daladala, ni kama bajaji ya magonjwa. Lakini sasa unasali kwa Mungu, Baba wa majeshi nisaidie, rakashaka taraba. Unasali sali, unajipaka, lakini bado upone. Kwa nini upone? Kwa nini Mungu akujibu? Mungu akujibu kwa sababu unapingana na sheria za kimaumbile. Ujibiwi kwa kuwa unapingana na sheria za kimaumbile. Unapingana na natural law. Natural law inakwambia kwamba ili uweze kuwa na afya njema, maneno yanatuambia kwamba lala kwenye neti. Si ndio jamani? Lala kwenye neti. Wewe ulale kwenye neti. Utaumwa tu. Mbeya hapa hamna malaria, lelelelelele. Kule rufaa kule kuna wagonjwa wa malaria wapo, hata kama wachache wapo. Fuata sheria za kimaumbile. Unaambiwa kwamba kunywa maji yaliyochemka, yaliyochemshwa, si ndio? Wewe unakunywa maji tu ya vidimbweni huko, maji yamechanganyikana na maji taka ya chooni, usiumwe, utaugua tu na utakufa. Unaambiwa kwamba wewe una roho ya kupata fine. Kila ukiendesha gari fine. Kila ukiendesha gari hapa, hiyo rakashaka yako haitakusaidia. Eti rakashaka, nakataa kulipa fine. Rakashaka, hiyo rakashaka yako sawa, ndio. Ili usipate faini, fuata sheria ya kimaumbile. Soma spidi, pakiandikwa 50, tembea 40 na kitu, chini ya 50. Sina jamani? Sasa ufuate sheria za barabarani. Faini utapigwa tu. Utapigwa faini, utapigwa faini mpaka utasema abe. Mpendwa katika Kristo. Tumesema sababu ya nne ya kutokujibiwa ni kwamba hatufuati sheria za kimaumbile. Sababu ya tano ya kutokujibiwa sala zetu ni kwamba hatusamehi. Tunaishi na vifundo, tunaishi na vifundo mioyoni mwetu. Wewe una vifundo, yaani unakuwa ni mtu ambaye huna msamaha, huna msamaha. Huna msamaha. Kutokana na mtu kusamehe kwako kule, ndio maana pengine Mungu akujibu sala zako. Unajua unapokuwa unasamehe, maana yake visasi wanasema ni vishikilio vya shetani katika nafsi yako. Kumbe unapokuwa unasamehe pale, Mungu mwenyewe anakubariki na shetani anakuogopa. Sawa jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Tumeona Petro na kundi lake wamevua samaki usiku mzima, wamesema Yesu Kristo, Yesu wewe ni Mungu wetu, Yesu tuko pamoja na wewe, tusaidie Yesu. Kamwe hajajibiwa. Saa 2 hakuna majibu, saa 3 hakuna majibu, saa 4 hakuna majibu. Jamani, au ni nini? Mbona Yuda ameshakufa? Shida ni nini? Hakuna majibu mpaka baadaye kabisa. Yesu mwenyewe akaja akasema, jamani nyinyi wekeni jaribu upande wa kulia. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa katika Kristo. Muda mwingine pia hatujibiwi kwa kuwa wakati bado. Kwa kuwa wakati bado, wakati wako bado. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unaona wewe kijana, Mungu anafahamu tabia yako. Anafahamu tabia yako wewe. Ukipata tu shilingi 30,000 unaanza kubweka bweka mtaa mzima, unanunua masoda, mabia, manini nini, unasumbua nchi. Sasa unataka Mungu akupe 300,000. Si utajiua tu wewe. Anafahamu akili yako, akupe ya nini hela? Tumsifu Yesu Kristo. Anafahamu kwamba ukipata shilingi 20,000 Mke wako ataisoma namba siku hiyo. Ataisoma namba, mama mkwe ataisoma namba.